Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, karibu tena katika ulimwengu wa kusomea habari za michezo. Wengi wanatamani kufahamu ufafanuzi wa Mo Dewji kuhusu kununua hisa katika klabu ya Simba, lakini wengine wanakuwa wakijiuliza, je, atakuwa amepewa asilimia 49 au atakuwa amepewa asilimia 50? Watu wahusika wa suala hili tayari wamelitolea ufafanuzi, na haya ndio masharti ambayo Mo Dewji amepewa kuhusu kununua klabu ya Simba. Baada ya mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania Mo Dewji au Mo kushinda zabuni ya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba, ambapo kutakuwa na mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji kutoka kwa wanachama hadi hisa, kuna ufafanuzi ambao ulikuwa ukiwachanganya wengi. Msajili wa vyama vya michezo nchini Tanzania Ibrahim Mkwawa ametoa ufafanuzi juu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji katika klabu ya Simba zilizoanzishwa na wanachama kwenda kwenye mfumo wa hisa kama ilivyokuwa kwa klabu ya Simba hivi sasa. Msajili huyo ameeleza kwamba kanuni mpya za serikali zitatoka Oktoba 2017 zinaeleza kwamba mfumo wa hisa ni asilimia 51 kwa 49. Amesema kanuni hizo zimeshakuwa na sheria ambazo zinaeleza kuwa kila klabu iliyoanzishwa na wanachama inapaswa kutenga asilimia 51 kwa ajili ya wanachama wake na asilimia 49 kwa ajili ya mwekezaji. Amedai kuwa kama Simba hawakuweka wazi suala hilo siku ya mkutano, lakini huo ndio uhalisia wa kanuni ambazo zinamruhusu mwekezaji kuwekeza katika klabu. Alisisitiza kuwa wanachama na mashabiki wa mpira waelewe kwamba serikali sasa imeshatunga kanuni ambazo zinaongoza klabu zote na sio Simba peke yake. Mwekezaji anapokuwa na hisa zaidi ya asilimia 50 inamaanisha ndiye anakuwa mmiliki mwenye nguvu kuliko wengine wote katika klabu, lakini mfumo huo wa serikali inamaanisha bado wanachama wanakuwa na nguvu ya umiliki wa klabu yao. Hadi kufikia hapo, mimi niseme sina la ziada mtazamaji. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.